Shia alikuwa Ansari Sunna. Mayunga yule wa Shia aliyejibadili jina kutoka Umar na kujiita Ali, na akaweka wazi kama Umar jina la kafiri, alikuwa ni Ansari. Sasa ametokaje kwenye uansari mpaka akaingia ushia? Tumeelewana vizuri eh? Huenda alipewa vitabu tu, alivutwa vutwa na kina Reeves, soma hii, kasome hii, kaangalie hii, pitia, nakwenda kule. Lakini kweli hoja ina nguvu, mushkil umemwingia jamaa kule, tena anampa chengine, kapitia hiki, akija anampa chengine, kapitia na hiki. Hivi ndivyo wanavyofanya mashia. Mpaka mimi namfahamu kijana mmoja, tulikuwa tukiishi naye mitaa ya Kimara zamani, mwalimu wa shule. Ameingiaje ushia? Alikuwa apewa vitabu kimoja kimoja, chukua nondo hiyo, kapitie nondo hiyo, anachukua nondo, anaondoka nayo, anajazwa mishkeli kwenye nafsi yake, alafu hana kiwango cha ilmu kuweza kubainisha kwamba hii hapana, hii inapingana, hii hana maarifa. Yeye anaangalia tu, anasema ile logic, basi anatekwa. Mwisho anasema kweli bwana, Ahlus Sunna hakuna kitu, Ahlus Sunna hakuna kitu. Kaenda kaenda, kapandishwa ndege, kapelekwa nje. Amekuwa adui mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndivyo wanavyofanyiwa hivyo. Napewa kitabu cha batil, alafu hujafanyia tarkiz ile aqida. Na ndio maana ahlul ilm wameweka misingi madhubuti, yani ahlus sunna walivyo, alhamdulillah, da'wa ya ahlus sunna makini kabisa, yani katika misingi kwamba huruhusiwi kushika vitabu vya watu wa bid'a, haruhusiwi kuwa navyo ila anayetaka kuvisoma tu atoe batili zilizomo au aelimishe watu. Kwa udhuru huu ameruhusiwa mwanawazuoni kuvimiliki, kwa udhuru huu, kwa udhuru huu. Si mnaelewa vizuri? Manake asli hata yeye alim haruhusiwi kuvimiliki, lakini kuna dharura hapa. Tutaubainishaje hawa mabalaa yaliyomo kwenye akida ya hawa bila kuvisoma vitabu vyao? Sasa si kila mtu ambaye anaruhusiwa kufanya hivyo. Allah amrehemu al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i al-Hamdani Dammaj, kwenye maktaba ya Sheikh Muqbil rahimahullah, maktaba kubwa, pembeni kuna chumba kimeandikwa juu yake maktabatu dhalala, maktaba ya upotevu. Haruhusiwi kuingia talib ilmu, wanaingia ni wale mashekhe wakubwa. Maktabatu dhalala imeandikwa pale juu, Sheikh Muqbil rahimahullah. Lengo nini? Kukupa tahadhari na kukunasihi kwamba ukiingia huko ukiokota mizoga, mimi nilishakutahadharisha. Ya Rabbi, nilitoa indhari, hakuelewa yeye tu. Utakutana huko vitabu vya kina Salman al-Auda, kina Safaru al-Hawali, vitabu vya Az-Zamakhshari, Fakhru Razi, vimo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa vitabu vya bid'a wanasema al-Imam an-Nawawi, wanasema ahlul ilm vitabu vya watu wa bid'a vina dhulumat, dhulumat ndani yake. Wakasema al-Imam an-Nawawi alisoma kitabu cha Ibn Sina, Ibn Sina kinachoitwa At-Tibb. Anasema falamma qara'tuhu adlama qalbi. Ahlul ilm wanatia taaliq, wanasema wa huwa qaraa fi kitabin wahidin faqat, na wala hiki kitabu alichokisoma si cha kiaqida, lakini bado anasema Nawawi, nilipokisoma kitabu cha Ibn Sina adlama qalbi, kilitia giza moyo wangu. Wa huwa qaraa fi kitabin wahidin faqat.
Vipi wewe leo utakaudandie kila kitabu alafu huja kuwa na malaka hiyo na uwezo huo, ukuja kubaini kwamba hii yafaa, hii haifai? Uwezo ukakumbana na shubha ukashindwa kuidadavua, ukaenda na maji. Na hivi ndivyo wanavyofanya Mashia hata kwa wafanyakazi wao Ahlu Sunna wanaofanya kazi kwenye maeneo yao, kuwazawadia vitabu vidogo vidogo hivi vya Kiswahili. Mara mtu kaingia Shia,